KASACO TV, we make it happen.
Mwenye mapendo, Baba mama yo, Baba mama yo, Baba mama yo, Baba mama yo. Mungu ni mwenye mapendo. Mwenye mapendo, Baba mama yo, Baba mama yo, Baba mama. Mungu ni mwenye mapendo, Baba mama.
Ni mwanzo, kaburi ni mwanzo wa ufalme wa mbinguni. Ae, ni mwanzo, ni mwanzo, kaburi ni mwanzo wa ufalme wa mbinguni. Ae, ni mwanzo, ni mwanzo, kaburi ni mwanzo wa ufalme wa mbinguni. Ae, ni mwanzo, ni mwanzo, kaburi ni mwanzo wa ufalme wa mbinguni. Na watoto watalia, lia, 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 nitaenda mwenyewe. Na watoto watalia, lia, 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 nitaenda mwenyewe. Ae, ni mwanzo, ni mwanzo, kaburi ni mwanzo wa ufalme wa mbinguni. Ae, ni mwanzo, ni mwanzo, na sitasumbuka tena. Dunia si kwetu, dunia tapita, naenda Tutaishi wapi milele? Dunia si kwetu, dunia zapita, naenda zangu mji mtukufu niliowekewa na Baba, ni mji safi, nitaustarehe na sitasumbuka tena. Dunia si kwetu, dunia wekewa na Baba, ni mji safi, nitaustarehe na sitasumbuka tena.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu na jamaa mliopo hapa, naomba sana tushirikiane kwa kumwombea huyu jamaa yetu aliyeaga dunia. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Tumuombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo, ulioonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana uturumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo uturumie. Bwana Yesu Kristo, ulioonyesha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana uturumie. Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba ndugu yetu huyu, tunakuomba pia watazame hawa watumishi wako, wape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Maiti ndani ya sanduku.
Watanitia ndani ya sanduku moyo. Watanitia ndani ya sanduku moyo. Moyo wangu sikia. Sikia moyo. Moyo wangu. Moyo. Moyo wangu sikia. Moyo wangu. Moyo wangu. Baba na mama watalia moyo. Moyo wangu sikia. Hata watoto wangu watalia moyo. Moyo wangu sikia. Moyo wangu. Moyo wangu. Moyo wangu sikia. Moyo wangu. Moyo wangu sikia. Siku ya kufa kwangu nitaenda wapi? Moyo. Moyo wangu sikia. Siku ya kufa kwangu nitafanya nini? Moyo. Moyo wangu sikia. Moyo
Baba yetu uliye mbinguni, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, uyasamehe makosa yetu. Bwana awe nanyi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, mapendo ya Mungu Mwenyezi na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi wote. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya kusindikiza ndugu yetu aliyetuacha, na hali sio nzuri, na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo basi tunatanguliza ibada yetu kwa kuweza kuomba Mungu atuhurumie kwa yale yote ambayo huenda yamepitika kwa mawazo, kwa maneno, ili tuweze kuendelea na ibada yetu katika amani. Na mungamia Mungu Mwenyezi ya kama nimefanya dhambi tele kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kuacha mapasho yangu, kweli nimekosa sana, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Mtakatifu Bikira wa siku zote, malaika na watakatifu zote, nanyi ndugu zangu, Mungu Mwenyezi atuhurumie, atuondolee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Munda tupata taima mbule na watu tambula naye.
Ndugu zangu mliokusanyika hapa duniani, alilia machozi kwenye kaburi la rafiki yake Lazaro. Huyo Yesu aliyeshinda mauti yupo sasa hivi kati yetu, tunapotangaza matendo yake makuu, tusomapo maandiko matakatifu.
Bangekuwa chapo angekuwa kama hapo.
Somo la kwanza.
Mungu anawafukuza wachungaji wake. Ni somo katika kitabu cha Ezekieli sura ya 34 aya ya kwanza hadi aya ya 6.
Neno la Bwana likanena juu likasema, mwana wa mtu, utoa unabii juu ya wachungaji Waisraeli, utoa unabii ukawaambia, wale wachungaji wa Bwana Mungu asema nao hivi: ule wao wachungaji wa Israeli wanaojichunga wenyewe. Je, wachungaji si wanapaswa kuchunga kondoo? Lakini ninyi mmejilisha maziwa na kujivika sufu yao. Mmewachinja kondoo walionono, wala hakulichunga kundi la kondoo. Hakuwaita nguvu waliokuwa bado. Hakutunza yule aliyekuwa mgonjwa. Hakumfangia vitambaa yule aliyevunjika. Hakumrudisha yule aliyebaki nyuma. Hakumtafuta yule aliyepotea, bali mmewatawala kondoo kwa nguvu na ukali, nao wakatawanyika kwa kuwa wamekosa mchungaji. Wakawa chakula cha wanyama wote ndani ya pori. Kondoo wangu wakatangatanga katika milima yote, katika vilima virefu vyote. Kondoo wangu wakatawanyika juu ya uso wote wa nchi. Hakuna mtu anayeuliza habari zao. Nao la Bwana hakuna mtu anayefuta. Basi enyi wachungaji,
Ndilo neno la Bwana.
Somo la pili, mtu kwenye zinaa ya maharimu. Ni somo katika kitabu cha Wakorintho, ni somo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 5 aya ya 9 hadi aya ya 13.
Katika waraka wangu niliowaandikia, msishirikiane na wazinzi. Kwa maneno hayo sitaki kusema duniani hapa, lakini niliyowaandikia ni hiyo: msishirikiane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi au mchoyo au mwabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Hata kula naye msile na mtu wa namna hii. Maana si kazi yangu kuwahukumu watu wa nje, lakini ni wajibu wenu kuwahukumu hao walio wa ushirika wetu. Wale wa nje Mungu atawahukumu. Ninyi muondoeni yule mbaya miongoni mwenu.
Ndilo neno la Bwana.
Emitota ebitale wobe wachimie.
Kondoo aliyepotea. Ni Injili ya Luka sura ya 15 aya ya kwanza hadi aya ya 10. Watoza ushuru wote na wakosefu wakanung'unika wakisema, huyu huwapokea wakosefu na akula nao. Akawaambia mfano huu: nani kati yenu mwenye kondoo 100 akapotewa na mmoja, hawaachi wale 99 nyikani, amtafute yule aliyepotea hata mpata? Na baada ya kumpata, akamweka kwa furaha mabegani pake. Na Anapofika nyumbani, akawaita rafiki na jirani, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa maana nimempata tena kondoo wangu aliyepotea. Nawaambieni, vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mkosefu mmoja mwenye kutubu kuliko waadilifu 99 wasiohitaji kutubu. Au mwanamke gani mwenye shilingi 10 akapotewa na moja, hawashi taa na kufagia nyumba na kutafuta hata aione? Na baada ya kuiona akawaita rafiki na jirani, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa maana nimeipata tena shilingi iliyopotea. Nawaambieni vivyo hivyo kuna furaha kwa malaika wa Mungu kwa ajili ya mkosefu mmoja mwenye kutubu.
Tushangilie neno la Bwana.
Utukuzwe Kristo.
Ndiyo, tumsifu Yesu Kristo. Nadhani kwa jumla tunapotizama mbele zetu, kila mtu anaelewa kwa nini tupo mahali hapa. Lengo letu ni kumsindikiza huyu ndugu yetu aliyetuacha, ambaye ametoka kwenye dunia hii, ambaye anaenda kuishi pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni. Lakini kwenye somo la kwanza tumemsikia Nabii Ezekieli jinsi anavyoongea. Nabii Ezekieli amekazia macho sana na kanyoshea mkono baadhi ya viongozi, sababu kuna viongozi ambao kwenye utumishi wao wanatumika vibaya. Kunao aina mingi wa viongozi. Unaweza ukajikuta wewe ni de class, wewe ni de village, wewe ni de zone, au wewe una kitu kingine. Tunao viongozi wa makanisa, nao ni hivyo hivyo, mapadri, mashemasi, wachungaji wa aina zote. Hao wote Nabii Ezekiel ametumwa na Mungu ila washauriwe kulingana na uongozi wa mbaya. Nabii Ezekiel ametaka kuambia watu kwamba huo uongozi walio nao wasipowatumikia watu wa Mungu vizuri wataunyang'anywa, na huo uongozi utapewa watu wengine watakaokuwa wamefaa.
Halo.
Ni kujitazama kwenye maisha yetu sisi kama viongozi, utendaji kazi wetu uko namna gani? Tunawatumikia watu wa Mungu tuliowapewa namna gani? Tunawaongoza namna gani? Je, tunatumia tukiangalia kweli mapasho ya hao watu au tunatenda kulingana na kupenda kwetu? Ndio maana Mungu kupitia nabii Ezekiel anamwambia Ezekiel, washauri hao wa viongozi wajue namna yao ya kutenda kazi ili nisije kuondoa kwenye kazi hiyo. Na kwenye tunamsikia Yesu anavyoongea. Yesu amekasirikiwa sana na Mafarisayo. Wamemwangalia Yesu akisogea karibu ya wakosefu na wenye dhambi, sababu mtu mwenye dhambi hauwezi kumfundisha bila kusogea karibu yako. Na Yesu alifanya nguvu zote, wale ambao walikuwa kwenye dhambi akawasogelea, wale ambao walikuwa kila nao, ila aweze kuwapasha habari za ufalme wa mbinguni. Lakini watu hawakufurahia hiyo.
Wamesema anakula pamoja na wakosefu, lakini Yesu anasema sikuja kuwatafuta waadilifu, bali nimekuja kutafuta wale waliopotea. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu anaongea sana kuhusu hao waliopotea, sababu hakuhitaji hata mtu mmoja apotee asiweze kusikia mambo ya ufalme wa mbinguni. Yesu amehitaji kila mtu asikie neno la Mungu kwa masikio yake. Ndio maana Yesu analeta mfano, anasema mtu akiwa na kondoo 100, mmoja akipotea, anawaacha wale 99, anaenda kumtafuta yule mmoja aliyepotea. Tujiulize, kwa nini mtu aache kondoo 99 aende kuhangaikia kondoo mmoja? Angekuwa mimi au wewe, si ungesema hivi nabakia na hii 99 au kamoja kapotea, kuna shida? Lakini Yesu anatoa mfano, anasema mwenye kondoo huyo ataacha wale 99, ataenda kumtafuta yule mmoja aliyepotea, na atakapompata atawaita ndugu jamaa na marafiki na kuambia tufanye sherehe, kwa kuwa kondoo wangu aliyekuwa amepotea amepatikana. Tumsifu Yesu Kristo. Mawazo ya Mungu tofauti na mawazo ya mwanadamu. Tunavyowaza sisi ni tofauti kabisa na vile Mungu anavyowaza. Mungu anahitaji kila mtu aufikie ufalme wa mbinguni na uhubiriwe kwa kila mtu pale alipo, asikie Mungu anatafuta nini kwake na anahitaji nini. Ni vizuri usikiapo sauti ya Mungu leo utubu, ujue kwamba leo imemfikia huu na kesho ni mimi. Na huyo mwingine naye ambaye bado amezama kwenye mambo ya dunia hii asaidiwe ili aweze kuachana hayo mambo. Dunia sasa tunao vijana wengi wamepotea kabisa. Vijana wetu wamejitwika ulevi, wengine uzinzi, na hiyo kwa Mungu si kitu. Ni vizuri hao nao tuwatembelee, tuwafundishe, tuwaambie habari za ufalme wa mbinguni kama Yesu yu karibu. Yesu amekazia sana mpaka sema mtu mwenye pesa 100 akipotea 10 tu au kamoja kwenye zile pesa. Tuchukue hata mfano sasa hivi, kama una shilingi 1000 ukipotea shilingi 100 utawasha mpaka hata taa utaitafuta mpaka uipate. Utakapoipata ambia hata watoto wako, wanangu, ile 100 niliyokuwa naitafuta imepatikana. Yesu anahitaji pasiwe hata mtu mmoja atakayepotea. Anahitaji sisi sote tubadilike, tuweze kuingia nasi kwenye ufalme wa mbinguni. Sisi sote tualikwa mbinguni, hakuna mtu hata mmoja ambaye hakualikwa. Lakini tuangalie, je, wale ambao walio nyuma ya kanisa wanahubiriwa namna gani? Mwaliko kila mara wa kanisa ni wale walio nyuma ya kanisa waje waingie, waache kubaki nyuma ya kanisa, sababu nao ni kondoo kati ya kondoo za Bwana. Mwaliko wa Mungu leo kwenye msiba huu ni kila mtu ajitazame, mimi nawahubiria watu nini, au mimi nawaleta watu wangapi kwa Mungu? Tunao watu wengi ambao bado wana vizuizi, hao wanapaswa watangaziwe mambo ya ufalme wa mbinguni, warudi kwenye kanisa. Njoo kwa Yesu haufukuzwi, na Yesu anaukaribisha, anakaribisha kila mtu anayekuja kwake. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wapendwa katika Kristo, tumuombee huyu ndugu yetu kwa Bwana Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima.
Twakuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu ndugu yetu aliyesafishwa kwa maji ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. E Bwana.
Twakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu aliyekula karamu ya mwili na damu yako. Bwana, tunakuomba.
Ambia kire
Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa, ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu. Bwana, tunakuomba.
Sangwa bizusa kao matoleo taola te chuba ta emu. Sangwalo wa nondelo chuba tu ya.
Eh?
Ah, tunamsubiri leta. Komaza, unakomaza.
Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu, ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni. Bwana, tunakuomba.
E Mungu muumba wetu na mkombozi wa waumini wote, uzijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote. Kwa maombezi yetu wapate msamaha waliotumainia daima.
Anamandana ati umbo.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tabikia tiku yake.
Amen. Matoleo.
Shika kwanza hapa. Na wewe badilisha la. Sawa.
Kama yule tajiri. Mali ya dunia na vyote vya dunia ni bure. Mali ya dunia na vyote vya dunia ni bure. Mali ya dunia itapotea. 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 Itapotea, itapotea.
Ee Bwana, tunakuomba upokee dhabihu tunazokutolea wewe mtukufu, ili ibada tunayofanya iwe hasa kwa ajili ya utukufu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa ni wakati wa matangazo. Familia kwa ajili ya hotuba, kisha tutakaribisha kijiji na jumuiya yake pia itamalizia.
Tumsifu. Sasa ni wakati wa kusikiliza maisha mafupi ya marehemu. Sisi walikuwa wazee, hatuoni tena vizuri, vijana wao watasoma.
Shalom. Kwanza kabla ya hotuba ningetoa shukrani za rambi kwa jamaa rafiki ambao wametujia kwa kuomboleza msiba wa baba yetu ambaye ametuacha. Hotuba fupi ya maisha ya marehemu. Marehemu kwa majina alikuwa anaitwa Masimango Bulimwengu Adolphe. Jamaa la Basimunyaka Batalela, nyumba ya Luangya. Mahali na tarehe ya kuzaliwa kwake. Marehemu alizaliwa Palubumba mnamo tarehe 29 mwezi wa 10 961. Wazazi wa marehemu, baba yake aliitwa kwa jina la Bulimwengu Ilelo wa jamaa hiyo hiyo ambayo natoka kutaja hapo juu. Mama yake aliitwa kwa jina la Atonda Abotonga wa jamaa la Balala, nyumba Yehova. Elimu. Marehemu alisoma shule ya msingi Palubumba, Grupema Basimunyaka kule kule Basimunyaka no. Alisoma pia shule ya sekondari Pabaraka itwayo kwa jina la Mwenge wa Taifa. Promotion ya kwanza ya ile institut huyo mzee ndio alifungulisha. Alisoma vile vile miaka miwili ya uganga wa kizungu pa hospitali kuu ya Nundu. Alisoma pia miaka mitatu kwenye fani ya usheria programu Ahadi Palugufu Kempe. Kazi mbalimbali ambazo marehemu alifanya. Marehemu kwanza alikuwa mwalimu wa shule zifuatazo, shule za sekondari, yaani alikuwa profesa. Alifundisha Pakandali miaka kadhaa, akafundisha Lubumba miaka kadhaa na Palusenda vile vile miaka ya kutosha. Alikuwa pia IT wa kituo cha afya Palweba miaka karibuni 10. Alikuwa pia assistant medical Palugufu na Nyarugusu Camp. Ndoa. Marehemu alioa mke wake aitwaye Machozi Sumaili wa jamaa la Bashi Abulela Bakila. Wamebahatika kuzaa watoto 11 na wote ni wazima, 6 wanaume, 5 wa kike. Pia amebahatika kupata wajukuu 21. Magonjwa. Marehemu alisumbuliwa na ugonjwa wa presha ukamsababishia kupooza mkono na mguu, na sisi familia tunaweza tukasema ndio ugonjwa ulimpelekea kwenye umauti. Biblia inasema hivi, Bwana amekupa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Alifariki Jumamosi tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka huu tunao, na saa 4:03 za usiku kwenye kituo cha afya Red Cross Nyarugusu. Hapa duniani ameishi miaka 63. Kwa niaba ya jamaa la Bashimunyaka Batalela Bashilwanja, hiyo ndio maisha fupi ya marehemu tulipenda kuwaambia. Mengineo kuhusu kanisa tunaachia kanisa. Asanteni, tumsifu Yesu Kristo.
Asante. Tunakaribisha kijiji.
Niomo sawa betu itimbuka tuli na menge menge chamanga lumbaka twaluchanya mzee wetu uno watushika 2009 yumali alugufu niomo na byanya bya uchile no aluba wangine obose tabele na angovya ngovya na ose ulya obibyo mbuka etimbuka bichanga byachule batu beisobola ailo sobolwa iba memanini aluyimanina ino mbuka ino ya klase i umi na imo nya ayabula man Mpaka anji chipata malwachi anatenda nibo batane inemweko waingela malwachi mulonde unge wachie niomo na tumike nibo ilutu ambira byangine ituma ukiumeshi batu mwanjilu enda nibo aekwe twatenjele bupi uno ale wetu mochu niomo twalukanya lumbakalwa twalwendana malinga umo na lunu lusuku kanisa imwakakila ine lumbaka namona mwayenda byanya byabula manga ishata yu ita mpaka twasangwa na mbula niomo nalinganya tuna ichilele nwilanda mbele ino mbula tatuna sangilwe naye twalwebwa byanya twaebwa byanya yelo mpaka bino shita byose byatokana naye we wabumba isi nikulu natenda tukanye mbyose niomo shile na manga sana manga yetu nabotenda bitumike tumike bibyo byatenda yakebundi eni natenda ile nibo bali abaitenda tenda bitenda bashi ile yao bachange ile yatenda ibundi niomo tumbaka minuno isi mununwa nunwa lakini ibundi yatenda niomo tushi ile yao tutende yatenda ibundi na nikanye mwalose wachwa omona nibo ibundi yabukanya yane ele nibo tuwe ewe tumochu ulya uyumbi amyake nyumba ulya usimbi twana tula tulubu e tuchui ana wa umwa wetu ose hali abwake buchi ebwashi eke twapate ile tushile miomo miomo luke miomo miomo sina mona sana bushu kwa yanela mbochi tuma nandu uchwa tai sikianga leo basi nitende nibo atangoshena haende no nafasi yonga tende bibili bisatu.
Beni Miomo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, sisi kama ofisi ya zone tupo pamoja na familia. Hatuna mengi tunaweza tukasema, lakini tumepewa pole na Mungu amlaze mahali pema. Asanteni.
Tunakaribisha jumuiya yake.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo,
Tumaini letu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hotuba ya maisha marehemu Masimango Ulimwengu. Shirika la Mtakatifu Petro Mtume Saint inayo masikitiko makubwa kwa kupoteza muumini wao Masimango Ulimwengu. Hayati Masimango ameacha pengo kubwa sana sana ndani ya shirika letu. Amezaliwa Palugumba tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka wa 1996 91. Baba yake aliitwa kwa jina la Ulimwengu, mama yake aliitwa Atonda. Alibatizwa Babaraka tarehe 25 ya mwezi wa 7 1970. Komunio Na uthabitisho mnamo tarehe hiyo hiyo ya tarehe 25 ya mwezi wa 7 1970. Ameunga ndoa mwaka wa 1983 Pakandali. Kazi ya kitume kwenye shirika.
Profi. Oya. Profi.
Alikuwa mwongozi wa diakonia ya Lumumba muda wa miaka miwili, yaani 1988 hadi 1990. Marehemu alikuwa msimamizi makamo wa shirika letu, tena akawa mshauri wa ndoa wa shirika. Alikuwa msimamizi bora, mnyenyekevu na mwenye kujaa hekima nyingi. Hakuwa na kiburi cha uzima. Kila mtu yeyote alikuwa rafiki yake. Amefariki na miaka 63.
Inawezekana wapiti na familia kuja kukamata na picha.
Tumsifu Yesu Kristo. Wandugu wapenzi, tuishi kati ya wafu.
Kiwa waonekane familia. Inawezekana.
Panyarugusu tarehe 21 ya mwezi wa 10 mwaka wa 2024. Kwa niaba ya shirika la Mtakatifu Petro Mtume, Mchumbi Gabriel Murusiga msimamizi. Na washukuru.
Je, kuna mapicha?
Anapiga picha nini?
Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa Anamuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Pumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Pumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Pumzike kwa amani. Basi tusubirie gari.
Sitarudi tena, mimi leo nakwenda. Mimi leo nakwenda kwa Baba Mungu. Sitarudi tena, mimi leo nakwenda.
Yangu ilikuwa inatembea duniani, sitembei tena, mimi leo nakwenda, mimi leo.
Mimi leo nakwenda kwa Baba Mungu. Sitarudi tena, mimi leo nakwenda. Mimi leo nakwenda kwa Baba Mungu. Sitarudi tena, mimi leo nakwenda.
Yangu ilikuwa inatakasa duniani, sipapasi tena, mimi leo nakwenda, mimi leo.
Mimi leo nakwenda kwa Baba Mungu. Sitarudi tena. Leo nakwenda kwa Baba Mungu. Sitarudi tena, mimi leo nakwenda.
Mikono yangu ilikuwa inapapasa duniani, sipapasi tena, mimi leo nakwenda, mimi leo.
Mimi leo nakwenda kwa Baba Mungu. Sitarudi tena, mimi leo nakwenda.
Mimi leo.
Mimi leo nakwenda kwa Baba Mungu. Sitarudi tena, mimi leo nakwenda. Leo nakwenda kwa Baba Mungu. Sitarudi tena, mimi leo nakwenda.
Yangu ilikuwa
Basi tuache na gari.
Ndio wanafika sasa. Selene. Sorry. Hapo.